Ni kawaida kwa mwanaume wakati unapokuwa unashiriki tendo, ikifikia tu hatua umemwaga, maumbile yako yanalegea. Iko hivi, wakati unapokuwa unataka kushiriki tendo, homoni ya testosterone huwa inapanda. Inapopanda hii homoni inatengeneza hisia kubwa kwenye ubongo. Ile hisia inapelekea vibration kuwa kubwa kwenye maumbile yako ya kiume. Ile vibration inasababisha ile mishipa ya artery kwenye maumbile yako ya kiume inatanuka. Inapotanuka ile mishipa, inaruhusu mzunguko mwingi wa damu kwenda kwenye maumbile yako ya kiume. Hatimaye inasababisha maumbile yako yanasimama. Sasa kinachotokea ni hivi, wakati unapokuwa umemwaga, kitaalam ni kwamba homoni ile ya testosterone huwa inashuka. Inaposhuka ni kwamba msisimko kwenye maumbile yako ya kiume unapungua kwa sababu hisia za mapenzi huwa zinakatika. Ndio maana nasema hivi, unapomaliza raundi ya kwanza ukamwaga, maumbile yako ni kawaida kulegea. Hilo sio tatizo. Tatizo litakuja pale ambapo labda utakuta unachelewa kurudia raundi ya pili baada ya kumwaga raundi ya kwanza. Kwa sababu iko hivi, wakati unapokuwa umemwaga raundi ya kwanza, kitaalam unatakiwa ukae dakika kama 5, 6, 7, ingawaje watu wanatofautiana, wengine huwa inaweza ikaenda mpaka dakika 15. Hii ni jambo la kawaida kwa sababu huu ni muda ambao tunaita refractory period, muda ambao mwili unapumzika ili kupata nguvu tena kuendelea na raundi ya pili. Sasa huu muda endapo kama utakuwa ni mrefu zaidi, yani utachelewa zaidi kurudia raundi ya pili, hapo ndipo kunakuwa shida. Na hii shida nini ufanye ili kupunguza huu muda? Cha kwanza, unatakiwa uwe na utaratibu wa kufanya mazoezi kila siku asubuhi na jioni, hasa yale mazoezi ya keji, kwa sababu haya mazoezi yanaongeza mzunguko wa damu sehemu zote za mwili na kuimarisha mishipa yako ya damu hasa katika maumbile yako ya kiume. Jambo la pili, unatakiwa ujiwekee ratiba nzuri ya utumiaji wa vyakula vinavyoongeza nguvu mwilini. Na hapa kuna matunda, sasa ndizi, parachichi na tikiti maji, kuna mboga mboga za majani na kuna kutafuna karanga mbichi kila siku. Kingine, unatakiwa ujipe muda mzuri wa kulala. Lala kuanzia masaa 7 mpaka masaa 8. Haya masaa yanasaidia zaidi kuongeza uzalishaji mwingi wa homoni ya testosterone, hali ambayo inasababisha uwezo wako wa kushiriki tendo la ndoa kuongezeka. Na ikiwa kama hali hii itaendelea kujitokeza, basi tutawasiliana, nitakusaidia hatua kwa hatua mpaka utakapokuwa umerudi katika hali yako ya kawaida.